Tangu hapo Dodoma na tukalala nafikiri hoteli moja, na baada ya hapo nimeshangaa kwenye pita pita zangu za mizunguko ya kufundisha, nikaambiwa nenda Bukoba. Na wakati anapewa namba yangu ya simu hakuwa anajua ni mimi anapewa. Lakini baadaye sauti ikamwambia, ni sauti mbona ni ya pastor tuliwahi kukutana pale Dodoma. Tulipokutana pale custom, maana nilikuja na meli semester ya 8 wiki ile iliyoisha ile, basi tukakutana kama kawaida, Roho Mtakatifu ndani yake na ndani yangu wakafurahi. Alikuwa na mwenyekiti wa darasa Mchungaji Winifrida, wakanipokea, nikalala pazuri, nikala chakula kizuri. Sijui nitafute chumba nipange, maana nakula na shiba na tulia. Mungu awabariki sana askofu, pamoja na darasa lako linanibariki sana. Majina yangu naitwa Obedi Sylvester Ndika. Obedi Sylvester Ndika. Nimeokoka, Yesu ni Bwana na ni Mwokozi wa maisha yangu. Ni mume wa mke mmoja mwenye watoto 6. Na nimemaliza, maana nimepata nusu dazani. Watoto wa kiume 5 na watoto wa kike 1. Lakini watoto wa kiroho ni wengi sana. Niko pale Sirari Boda, mkoa wa Mara, wilaya ya Tarime. Mikoa mingine yote ukitembea unaambiwa karibu Kagera, karibu Simiyu, karibu Dar es Salaam, karibu Kibaha, karibu, karibu, karibu. Ila ukifika Tarime unaambiwa sasa umeingia Tarime. Sio karibu, sasa. Maana yake jipange, uwe makini. Ni mzaliwa wa Kigoma, wilaya ya Kibondo, kwa sasa ni wilaya ya Kakonko, Mgunzu ndiko nakozaliwa, ila mke wangu ni Mungoni wa Songea, kwa sababu tukishaokoka tunakuwa ukoo mmoja. Hapo hakuna ukabila, tunakuwa ukoo mmoja. Kwa hiyo Bishop ameoa dada yangu. Sisi kule Kigoma tunatakiwa tuchukue mahali mara mbili. Kishaishi miaka 20 tunakuja kufuata tena mahali. Wewe jiandae kupeleka. Nimshukuru Baba Askofu pamoja na Mama Askofu, Mungu awabariki sana. Wachungaji wote mlio chini ya Baba Askofu, Mungu awabariki sana. Naona wanafunzi wangu wengi wako hapa. Wanafunzi wasimame wapunge mkono. Safi sana. Wapigie makofi, wanafanya vizuri darasani. Mafundi mitambo, Mungu awabariki sana. Congratulations. Our God bless you so much. Mungu awabariki wote. Amen. Let us go to the title message. Twende kwenye ujumbe sasa. Tuko sawa sawa? Somo letu, kichwa cha ujumbe kinasema kanisa. Sema kanisa. Kanisa. Ambia jirani yako kanisa. Kanisa. Mimi sijawahi kuhubiri nikakuta kuna mtu anasinzia. Ukisinzia na kukabidhi mic, wewe ndio uhubiri badala yangu. Tuko sawa sawa? Kuna mtu amepiga chai vikombe 5. Sasa naanza kusinzia, usiniombee. Nishaomba kabisa, nimetoka nyumbani nimeomba. Somo letu kanisa. Huu ujumbe Mungu amenipa muda mrefu kwamba mwanangu, popote utakapotembea lihakikishie kanisa kwamba haliko peke yake, yupo.
Mwenye kanisa, yupo mwenye kanisa, yupo mwenye kanisa. Yaani hata kama amesi napungua, anasema yupo mwenye kanisa ambaye ni Yesu Kristo mwenyewe aliyeshinda kifo na mauti. Makaburi mengi yamewafunika baba zetu na bibi zetu na wajomba na mashangazi, lakini kaburi la Yesu liko wazi. Lilimtema Yesu kwa sababu ni mchungu. Yesu akachomoka kutoka kaburini siku ya tatu. Aha, ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba. Hiyo ni jembe la kazi. Shetani anamjua, mapepo yanamjua, wachawi wanamjua. So anywhere you go, they know him. Popote uendapo wanamjua. Hajawahi kushindwa, hana historia ya kushindwa. Hafanyaji vitu kwa bahati mbaya, hafanyaji vitu kwa kulazimishwa. Vyote vinafanyika kwa mpango. Ndio maana hata hapa kuna mpango wake. Ndio maana kanisa liko hapa, halipo kama ajali, lipo kwa sababu ni mpango wa Mungu na hakuna awezaye kuzuia. Hata kama wachawi wa eneo hili lote wangekaa vikao, kanisa itasimama. Hata kama wasiompenda Yesu wangejipanga wakasema itakiri kanisa hapa, nataka nikwambie Yesu hana mpinzani, hana wa kushindana naye. Hana, hana. Narudia tena, hana. Narudia tena, hana. Hakuna mahali kuna uchawi wa viwango vya hali ya juu kama Kigoma, lakini Kigoma wamesurrender kwa Yesu. Unatuona tunahubiri. Tuko sawa sawa? Nasema tuko sawa sawa. Ukienda Ufipani kule hakuna maeneo pia pana viwango vya uchawi kama Ufipani, lakini Ufipani kule Yesu anatangazwa na watu wameokolewa. Nazungumza habari ya kanisa, asikutishe mtu. Wewe ni kanisa, usitishwe na yeyote. Wewe ni kanisa. Kanisa haina historia ya kushindwa. Oh, kuna mtu alielewa? Kanisa halina historia ya kushindwa. Tuko sawa sawa? Hebu tukimbie pale kitabu cha Mathayo sura ya 16. Mathayo 16. Mathayo 16 kuanzia ule mstari wa 15 pale.
Kwa msaada wa Bwana nitasoma. Amen.
Soma
Mathayo 16 mstari kuanzia mstari wa 15.
mpaka 19.
Akawaambia, ninyi mwaninena mimi kuwa ni nani?
Ninyi mwaninena mimi kuwa ni nani?
Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo,
Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo,
mwana wa Mungu aliye hai.
mwana wa Mungu aliye hai.
Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona,
Yesu akajibu akamwambia, umebarikiwa wewe Simoni Bar-yona.
kwa kuwa mwili na damu havikufunuliwa hili, bali Baba yangu aliye mbinguni.
Ndiyo,
Nami nakwambia, wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu,
nami nakwambia wewe ndiwe Petro. Amesemaje? Juu ya mwamba huu nitafanyaje? Nitalijenga kanisa langu. Ehe,
wala milango ya kuzimu haitalishinda.
rudia tena,
Wala milango ya kuzimu haitalishinda.
kanisa zima tena. Yaani nikikwambia ni heri useme kuliko nikufuate huko. Tuko sawa sawa? Wala milango ya kuzimu haita. Unaifahamu milango ya kuzimu? Unaijua milango ya kuzimu inayoongelewa? Milango ya kuzimu. Kwanza kabisa, kabla tutaenda mbele, tuangalie kanisa ni nini. Tunapozungumza neno kanisa, tuna maana gani? Lazima ufahamu kanisa lina maana gani.
Jina kanisa lina maana gani? Ili uweze kuwa na nguvu, ili uweze kuwa na uwezo, hata unapomwambia shetani funga virago vyako uende, anakuwa anajua anayeongea ni nani. Kanisa kwa maana halisi, yani maana halisi ya kanisa kwa asili yake lina chimbuko. Kila jina huwa lina chimbuko lake. Tunaelewana mpaka hapo? Kila jina huwa lina chimbuko lake. Sasa chimbuko la neno kanisa ni neno la Kiebrania lenye maana eklesia. Sema eklesia.
Eklesia.
Sema eklesia. Alafu jambo la pili lina maana ya kusanyiko. Sasa maana hiyo neno eklesia, hiyo neno kwa Kiebrania eklesia ni kusanyiko. Sema kusanyiko. Si tumekusanyika hapa?
Amen.
Tunaitwa nini? Eklesia. Tunaitwa eklesia. Maana yake nini? Kila mtu ameitwa kwenye eneo alikokuwa. Mwingine alikuwa kwenye ulevi akaitwa. Mwingine alikuwa kwenye ukahaba akaitwa. Mwingine alikuwa kwenye uchawi akaitwa. Mwingine alikuwa katika mazingira ambayo labda ni mganga kienyeji akaitwa. Kila mtu ana eneo alikotolewa, akaletwa hapa kanisani, akaletwa hapa akaitwa kanisa. Kanisa haina maana ya jengo. Kanisa haina maana nini ya jengo? Hapana. Hata tukijenga ghorofa kubwa haina maana ya kanisa. Hicho ni kimvuli cha mahali pa kujikinga jua tunapomwabudu Bwana. Na ndio maana yeye anakaa ndani yetu. Tutakuja kuonyesha hapo mbele ya kwamba kanisa sio jengo. Kanisa ni watu waliokusanyika. Kanisa ni watu walioitwa. Kwenye kitabu cha Nyakati wa Pili sura ya 7:14 nasema, ikiwa watu wangu waitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kutafuta uso wangu, nitasikia kutoka wapi? Juu mbinguni, nami nitashuka niwaokoe na kuiponya nchi yao.
Amen.
Kwa hiyo naweza kuona kwamba kanisa ni watu walioitwa, ni watu ambao wameitwa. Tukiwa hapa tumeitwa na mwenyewe. Nani amekuja hapa amepigiwa simu na mchungaji? Nani amekuja hapa amepigiwa simu na mzee wa kanisa? Tumeitwa na ndio maana tumekusanyika. Nataka nikupe maana nyingine kwenye utangulizi, kwenye maana ya kanisa tutaona vitu vingine sita ambavyo vinaunganisha kanisa, ambavyo vinatufanya tuelewe hili ni kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nitarudi kwenye Mathayo kabla sijaenda, nataka nikupe vitu fulani hapa ambavyo vitakusaidia. Lakini kama utanielewa, utanisikiliza, hautakuwa mtu wa kuteseka tena. Waefeso 1:22, Waefeso 1:22 pale mpaka 23 kimbia. Waefeso 1:22, 23. Nasema nini pale?
Neno la Mungu linasema Waefeso 1:22 hadi 23.
Ndio.
Juu juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka na nguvu na usultani.
Hii imeanzia 21.
22.
22.
Akavitia vitu vyote chini ya miguu yake.
Akavitia vitu vyote chini ya miguu yake.
Akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa.
Uelewe. Uelewe. Akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote, halafu kwa ajili ya kanisa. Sio kwa ajili ya wanyama, sio kwa ajili ya miti, sio kwa ajili ya mtu mmoja, kwa ajili ya kanisa. Amevitia vitu vyote chini ya miguu yake kwa ajili ya kanisa. Na kabla hajavitia vitu vyote, akamfanya kuwa kichwa. Kichwa ni nchi. Kichwa ndicho kinachowaza, kinawaza maendeleo, kinawaza mafanikio, kinawaza baraka, kinawaza magari, kinawaza manyumba. Kichwa. Sasa Yesu ndio kichwa cha kanisa. Kwa hiyo maendeleo ya kanisa yanatoka kwenye kichwa Yesu. Haleluya. Endelea kidogo, endelea kidogo pale.
Ambalo ndilo mwili wake, ukamilifu wake unakamilika kwa vitu katika vyote.
Ambalo ndio mwili wake.
Ukamilifu wake unakamilika kwa vyote katika vyote.
Yes.
Sasa tuangalie sasa kanisa, tunaposema kwa Kiyunani kwamba ni eklesia au ni kusanyiko ama ni watu walioitwa. Sasa mtazamo wa Yesu juu ya kanisa anaitazamaje? Bwana Yesu asifiwe. Naenda polepole kidogo, kuna mtu kashika kalamu na daftari anataka kuandika, na ni muhimu kuja kanisani na daftari na kalamu pamoja na Biblia pamoja na sadaka na mafungu ya 10 au zaka. Tuko sawa sawa? Usije mikono mitupu nyumbani mwa Bwana. Unakuja na kalamu, daftari, Biblia, tenzi ya rohoni na nini tena? Sadaka na zaka. Karibu vitu sita unaandaa nyumbani unakuja navyo. Na usilete kalamu inayogoma goma ukaomba kwa jirani. Nanunua hata mbili unakaa nazo au tatu. Tuko sawa sawa? Sasa kanisa, jambo la kwanza, kanisa ni mwili wa Kristo. Kanisa ni nini? Ni mwili wa Kristo. Kabla sijarudi pale juu kwenye Mathayo, tunataka kwanza tulieleweshe kanisa lijitambue, lijielewe, na ndio turudi kwenye mamlaka ambayo kanisa limepewa. Kanisa ni mwili wa Kristo. Kitabu cha Waefeso 5 ule mstari wa 29 na 30. Kanisa ni mwili wa Kristo. Tumeelewana wapendwa? Kanisa ni mwili wa nani? Yaani yeye Kristo hahitaji tena kuwa na mwili. Mwili wake ni wewe. Mwili wake ni wewe. Kwa hiyo ukidhoofishwa na shetani ni wewe ndio umekubali. Lakini ukikataa, mwili wako hauwezi kudhoofishwa na shetani, wala na magonjwa, wala na laana, wala na mkosi, wala na balaa, kwa sababu aliye juu ya mwili wako ambaye ni kichwa ni Yesu mwenyewe. Ukisoma Wakolosai sura ya 2 mstari wa 7 au 17 pale, anasema hivi, uhai wenu umefichwa ndani yake pamoja na Mungu. Uhai wenu umefichwa. Ina maana gani? Kabla haujafa wewe, kabla haujarogwa wewe, kabla haujafuatiliwa na nguvu za giza, ni lazima Yesu awe na taarifa. Lazima awe na taarifa. Lazima awe na taarifa. Kwa hiyo kabla shetani hajaja kudhuru maisha yako, aanze na Yesu kwanza. Na kama hamuwezi Yesu, hata wewe hakuwezi. Hata wewe hakuwezi. Ndio maana kwenye Warumi sura ya 8 mstari wa 2 anasema sheria ya Roho ile wa uzima ameniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Warumi 8:2, sheria ya uzima, sheria ya Roho wa uzima ameniacha huru mbali na sheria ya dhambi na nini na mauti. Kwa hiyo wewe ni mwili wa nani? Wa Kristo. Ujitambue hilo kwanza. Umeshafika? Soma pale kama umeshafika. Waefeso 5:29.
Waefeso 5:29, neno la Mungu linasema
Anasemaje? Maana hakuna
29.
29 hadi 30, mistari miwili.
Maana hakuna mtu anayechukia mwili wake popote,
Hakuna anayeweza kuchukia mwili wake popote.
bali huulisha na kuutunza,
Anaulisha na kuutunza
kama Kristo naye alivyolitendea kanisa.
kama Kristo naye anavyolitendea kanisa.
Kwa kuwa tu viungo vya mwili wake.
Kwa kuwa sisi ni viungo vya mwili wake. Unasikia kuna pointi ziko pale. Anasema moja, hakuna anayeweza kuchukia mwili wake mwenyewe. Tuko sawa sawa? Alafu jambo la pili, lazima aulishe na kuutunza. Nani hajanywa chai leo? Nani amekuja bila kuvaa nguo? Maana yake umeulisha mwili alafu umeutunza. Umeenda bafuni ukaoga, ukajipaka mafuta, unatunza mwili, si ndio? Alafu umekuja umependeza kanisani. Ndivyo na Yesu anavyotaka akulishe wewe, akunyweshe wewe, akutunze wewe, akuvalishe wewe. Maana wewe ni mwili wake. Wewe ni mwili wake. Bwana Yesu asifiwe. Pointi ya pili, kanisa ni nyumba ya Mungu. Timotheo wa kwanza 3:15. Kanisa ni nyumba ya Mungu. Timotheo wa kwanza 3:15. Ndio.
Timotheo wa kwanza 3:15, neno la Mungu linasema, lakini Nikikawia upate kujua jinsi ipasavyo watu kuenenda katika nyumba ya Mungu.
Nyumba ya nani? Ndiyo.
Iliyo kanisa la Mungu aliye hai,
Iliyo kanisa la Mungu aliye hai,
nguzo na msingi wa kweli.
Nguzo na msingi wa kweli. Kwa jambo la pili, kanisa ni nyumba ya Mungu na yeye anakaa ndani ya nyumba. Halo. Tuko pamoja watumishi wa Mungu? Tuko pamoja kanisa? Ninaenda polepole unipate, ili kwenye kijiji hichi asiwepo mchawi wa kukusumbua tena, kwa sababu wewe sio wa kawaida tena. Wewe ni kanisa, wewe ni mwili wa Kristo. Lakini la pili, wewe ni nyumba ya Mungu mwenyewe. Wewe ni nyumba, maana yake Mungu anaishi ndani yako. Ndio maana kwenye Yohana sura ile ya 14 mistari ya chini pale anasema sitawaacha yatima, naja kwenu, sio? Naenda kwa Baba, nitamwomba msaidizi ambaye ni Roho wa kweli, atakuja atakaa ndani yenu. Sasa ikiwa Roho Mtakatifu anakaa ndani yako, wewe umekuwa nyumba ya Roho, umekuwa nyumba ya Mungu. Haiwezekani mtu aliyeokoka kumilikiwa na pepo. Nikishaokoka mapepo yote bye bye, magonjwa bye bye, maana Roho wa Kristo anakaa ndani yako. Haleluya! Najua nikienda Kongo watasema amina kubwa. Naona hapa hawasemi amina kubwa. Sema amina. Kanisa ni nyumba ya Bwana. Jambo la tatu, kanisa ni kundi la Mungu. Matendo ya Mitume sura ya 20 mstari wa 28. Kanisa ni kundi la Mungu. Ni kundi. Ni kundi.
Amen.
Matendo ya Mitume 20:28.
Matendo ya Mitume 20:28 nitasoma. Jitunzeni nafsi zenu
Jitunzeni nafsi zenu
na lile kundi lote nalo
na lile kundi lote nalo
ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake.
ambalo Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi. Yaani wachungaji ndio walikuwa wanaambiwa kwamba wao ni waangalizi wa kundi. Ndio maana pastor yuko hapa, askofu yuko hapa, wanawaangalia ninyi ambao ni kundi. Shetani asije akawavamia, shetani asije akawaumiza. Ninyi ni kundi, lazima mshikamane, muwe kitu kimoja, muwe na lugha moja, usemi mmoja. Kwanza hata ukiangalia kwa nini tunaitwa kundi moja, ni kwa sababu ubatizo ni mmoja, Roho Mtakatifu mmoja. Hey! Makofi kwa Yesu. Ubatizo mmoja, Roho Mtakatifu ni mmoja, Yesu aliyetuokoa ni mmoja, tunategemea kwenda mbingu mmoja, tenzi ya rohoni mmoja. Ah, my God, wacha kukata tamaa. Kule kwetu tunasema leka kuiganira, acha kujikatia tamaa, acha kujifinyiria, acha kujiona haufai, acha kujiona wewe sio type yako. Wewe ni type ya Yesu. Wa kudharau wengine, wewe ni type ya Yesu. Haleluya! My God, tukimbie mbele kidogo. Kanisa ni jengo la Mungu. Sema jengo. Wakorintho wa kwanza 3:9. Kanisa ni jengo la nani? Mimi nakufahamisha tu kwenye ufahamu wako, ufahamu kanisa ni kitu gani. Mimi nakufahamisha, shetani sikusumbue kwenye huu mtaa, na nitakwambia cha kumfanya. Yaani huyo fanya hivi. Yaani kila unapokutana naye, ukutane naye sokoni, ukutane naye kisimani, ukutane naye njia panda, umeenda msituni kutafuta kuni, umefika hapa karibu na mlango, yaani hilo hakuna kulinga. Sasa ukitaka kumuua nyani usimwangalie usoni. Tuko sawa sawa? Na hilo dume nalo ni nyani, lazima tulipige. Ambia jirani yako piga. Huyo sio mjomba wako, piga. Wala sio shangazi yako, piga. Bembeleza kitu gani? Limeharibu mashamba, limeua watu.
Wasio na hatia kupitia ajali, kupitia mikosi, laana na vitu mbalimbali. Limewafanya watu kuwa walevi, limewafanya watu kuwa makahaba, limewafanya watu kuwa wachawi na washirikina. Hilo sio la kufumbia macho. Ukikutana nalo, kama hutanielewa nitawaambia walioko Mara. Tumeshafika pale.
Amen.
Matendo ya Mitume ngapi? Wakorintho wa kwanza 3:9. Kimbia pale.
Tasoma kwa msaada wa Bwana.
Ndio.
Maana sisi tu wafanya kazi pamoja na Mungu.
Hey, anasemaje? Tu wafanya kazi pamoja na nani?
Na Mungu.
Ehe.
Ninyi ni shamba la Mungu,
Ninyi ni shamba la Mungu.
ni jengo la Mungu.
Ni jengo. Sikiliza maneno, shamba, jengo. My God. My God. Wewe ni shamba. Wangapi wana mashamba hapa? Mna mashamba? Si mnalima mbegu? Nikuonyeshe na wewe mbegu inayolimwa ndani yako, ambayo Yesu analima ndani yako. Wagalatia 5:22 anasema tunda la Roho ni nini? Upendo. Ehe. Furaha. Ehe. Amani. Ehe. Utu wema. Ehe. Uvumilivu. Ehe. Upole. Hayo ndio matunda yanayopandwa kwenye shamba ambalo ni moyo wako. Shamba ni moyo wako. Lazima upendo upandwe, amani ipandwe, furaha ipandwe, uvumilivu upandwe. Haleluya. Sisi ni shamba la Bwana, ni jengo la Bwana. Yaani hapa nimembeba Yesu, nimembeba Yesu. Nisikize nikwambie, wangapi mnakulaga senene hapa? Wangapi mnazikusanyaga senene hapa? Sasa fanya hivi, sema ehe, kachukue chupa nyeupe, chukua senene, jaza mle, alafu funika juu, alafu peleka kwenye banda la kuku. Nini kinatokea? Wataziona lakini hawezi. Wakijaribu kugusa na kutana chupa. Ndivyo alivyo mtu wa Mungu ndani ya Kristo. Unapokuwa ndani ya Kristo, ndio maana maandiko yanasema kaeni ndani yangu na maneno yangu yakae ndani yenu, lolote muombalo nitalifanya, ili Baba tukuzwe ndani ya Mwana. Kaa ndani ya Yesu, kaa ndani ya Baba. Hiyo ni Yohana 15, Yohana 15. Kaeni ndani yangu, maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote mtakalo. Kaa ndani ya Yesu. Wengine wamekaa ndani ya uchawi, wengine wamekaa ndani ya uongo, wengine wamekaa ndani ya kiburi, wengine wamekaa ndani ya dharau, wengine wamekaa ndani ya majivuno. Mimi nakushauri mchana huu, kaa ndani ya Yesu, kaa ndani ya Yesu, kaa ndani ya Yesu. Amen. Wewe ni jengo la Bwana, wewe ni shamba la Bwana. Safi sana. Namba 5, kanisa ni hekalu la Roho. Kanisa ni hekalu la Mungu na Roho Mtakatifu. Wakorintho wa kwanza 3:16, 17. Kanisa ni hekalu la Mungu na Roho Mtakatifu.
Amen. Tasoma kwa msaada wa Bwana. Wakorintho wa kwanza 3:16.
Soma.
Hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu?
Ndio.
Kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu, Mungu atamharibu mtu huyo. Kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndilo ninyi.
Sawa, umesikia? Ndio wewe. Mwambie jirani yako, ndio wewe. Wewe ndio hekalu la nani? Anasema atakayeliharibu hekalu, yeye naye Mungu atamharibu mtu huyo. Sasa waambieni wanaovuta sigara waache kuharibu hekalu. Ukitaka kujua kwamba unaharibu hekalu, angalia. Usizidiwe na mzungu. Mzungu alipotengeneza gari aliweka exhaust nyuma, si ndio? Moshi unapita huko. Sasa muulize mvuta sigara, yeye akipumua, akivuta anapumulia wapi? Mbona hana exhaust? La sija aende wamwekee exhaust, si ndio? Kwa hiyo usiharibu hekalu. Mtu akipea ugoro, akivuta sigara, akifanya vitu vya ajabu, anaharibu Mume, kaa na mke wako. Mke, kaa na mume wako. Akitokea mtu anakuandikia message ya kutongoza, mwambie ulishawahiwa. Ninaye ndani ambaye Baba alinipa wa mbinguni, na tunasonga mbele kwenda mbinguni, hatuelekei duniani tena. Akikwambia I love you, mwambie umechelewa, walishanipenda kitambo. Usiharibu hekalu. Usiharibu hekalu. Mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu anakaa ndani yako. Wacha kuchafua hekalu. Kuna mwingine yupo kanisani lakini anaenda kwa waganga kienyeji kuchukua madawa ya kienyeji. Huwezi kutumikia mabwana wawili. Utampenda yupi? Utamchukia yupi? Haiwezekani utumikie mabwana wangapi? Wawili. Kaa na mmoja. Kama umeamua kuwa wa shetani, kaa kule kwa shetani. Kama umeamua kuja kwa Mungu, njoo kwa Mungu mzima mzima. Muhindi mmoja aliimba wimbo anasema, msalaba mbele, dunia nyuma. Hakuna kitu kingine, hakuna mjadala. Kule kwetu Kigoma ukisema nimeokoka, hakikisha umeokoka, maana watakuja kujaribu wokovu wako unaosema. Kwa hiyo ikiwa umeokoka, umemkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, uwe umesaini barua kwa kalamu ya damu. Maana yake ni damu ndio inakatwa kwenye kidole chako, ndio unatumia kusaini hapo kwamba nimekubali kuokoka na sitarudi nyuma. Kitokee nyuma yangu, kitokee kulia kwangu, kitokee kushoto, kitokee mbele, cha kunizuia kwenda na Yesu, nitapigana nacho mpaka nimpate Yesu. Usikubali, usikubali shetani akakuondoa kwenye mlengo wa Mungu, utajuta. Ningelikuwa nafundisha somo la unyakuo, utajuta. Lakini kwacha nisonge mbele hapo. Jambo lingine la mwisho ambalo la sita, kanisa ni bibi harusi wa Kristo. Waefeso 5:25 na 27. Kanisa ni bibi harusi wa Kristo. Maana yake linapaswa kuandaliwa. Kanisa linapaswa kuandaliwa, maana Yesu yuaja mara ya pili, anakuja kuchukua kanisa, anakuja kulinyakua kanisa lake. Tusomee hapo.
Waefeso 5 kuanzia mstari wa 25.
Ndio.
Enyi waume, wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa, akajitoa kwa ajili yake,
Enyi waume, ndio, ndio, akajitoa kwa ajili yake,
ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno,
alitakase, alisafishe kwa maji na kwa neno. Maana tunatoka duniani tumechafuka. Sikiliza nikwambie, kanisa ni gereji. Watu wanatoka huko wameharibiwa na shetani. Gari inapokuwa imepata ajali au imepata shida, lazima ipelekwe kwa daktari wake ambaye ni mechanic, ambaye ni fundi gereji, si ndio? Analitengeneza mahali limebondeka, ananyosha, alafu analipaka rangi, inarudi barabarani. Ndivyo na wewe Yesu anavyofanya kupitia mchungaji wako. Shetani unakuta amekuharibu huko, unakuja hapa mchungaji anakutengeneza, anakukarabati kupitia Yesu, unarudi duniani ukiwa ni mpya. Shetani anajua kumwondoa watu. Angalia walevi wanavyofanana, wanafanana yeye. Angalia makahaba wanavyofanana, wanafanana aliyewafanya kuwa makahaba. Ndio maana nataka nikwambie, mtoto wa nyoka ni nyoka, mtoto wa mbwa ni mbwa, mtoto wa mtu ni mtu, na mtoto wa Mungu ni Mungu. Biblia inasema Wewe ni mwana wa Mungu. Ambia jirani yako wewe ni mwana wa Mungu. Wewe ni mwana wa Mungu. Wacha kukata tamaa. Wacha kuvunjika moyo. Wewe ni mwana wa Mungu. Kimuuliza huyu mama ameshikilia mtoto, anafanana na yeye. Maana ametokana na yeye. Na wewe lazima ufanane na Yesu. Maana ametokana na Yesu. Shetani alikutazama sana ni toto la Mungu hivi. Anaambia mapepo yake pita mbali. Ukigusa hapo ni dangerous. Ni hatari. Ni hatari. Ni hatari. Haleluya. Sikiliza. Unafahamu matron, eh? Ni matron anayetengeneza mabibi harusi. Mnamhitaji? Ndio hiyo hiyo. Okay. Sasa matron yuko hapa wa kiroho. Hey, ana kazi ya kutengeneza kanisa. Una kazi ya kutengeneza kanisa ili bwana wake, bwana wa bibi harusi akija alikute linang'aa, alikute linapendeza. Hey, unaonaje bwana harusi anapoambiwa aende amtazame bibi harusi pale, si ndio? Si bwana harusi anatangulia kuingia, bibi harusi anachelewa chelewa kidogo, alafu anaambiwa bwana harusi aende kule mbele, kule nyuma amkague kama ni yeye, si ndio? Si mpaka anapigwa kutoa eti anasema hivi ni yeye au nimekosea? Eh? Maana anatengenezwa saluni, anakarabatiwa mpaka akipelekwa kwa mume wake anasema hakika nimechagua kifaa. Na nataka nikwambie, Mungu ameweka wachungaji wa kutengeneze, wa kukarabati ili uonekane kifaa mbele za Bwana. Hey, hey, haleluya! Kaa hapa wakutengeneze, wakutengeneze kupitia maombi, wakutengeneze kupitia neno, wakutengeneze kupitia unyenyekevu. Kaa wakutengeneze. Kanisa ni hoteli, kanisa ni hoteli. Hapa kuna msosi wa kutosha, chakula cha kutosha. Kisingekuwepo chakula kizuri hapa, sio kwa mna sura nzuri nzuri hivi zinazonawiri zinapendeza. Nafikiri mnalala kwenye majani mabichi. Kwenye kitabu kile cha Zaburi 23 anasema kando ya majani mabichi hunilaza. Maana yake nini? Majani mabichi kwenye Zaburi 23 ni mafanikio. Maana yake mmefanikiwa, maana yake mmebarikiwa, maana yake Mungu amewainua. Mimi sioni sura masikini hapa, naona sura za matajiri peke yake hapa. Naona sura za waliofanikiwa, sura ya waliobarikiwa, sura ya walioinuliwa. Kaulishwe. Tunaona baba yuko chuoni anaendelea kupewa mbinu za kupika msosi, kwamba tunapika hivi ndizi, tunapika hivi vitoke. We make like this, tunafanya hivi, tunatengeneza hivi. Wanakarabatiwa kule, si ndio? Wanaonyeshwa namna ya kupika wali wa kiroho, namna ya kupika magimbi ya kiroho, namna ya kupika ndizi za kiroho, namna ya kupika vitu vya kiroho, namna ya kukaanga senene wa kiroho. Kila unachokila katika ulimwengu wa mwili na katika roho kimeandaliwa, kipo katika neno, kipo katika neno, kipo katika neno. Mtu mmoja aliwahi kuimba akasema, neno la Mungu ni tamu. Unasema tamu, neno la Mungu ni tamu, neno la Mungu ni tamu, tamu sana, ukilimung'unya tamu, ukilitafuna tamu, neno la Mungu ni tamu, tamu sana. Inalipa hiyo, inalipa hiyo. Sasa twende mbele kidogo. Maana halisi ya kanisa nimeshakwambia. Kwa nini kanisa lipo duniani? Lazima uelewe hiyo. Kwa nini upo duniani? Kwa nini kanisa lipo duniani?
Kufanya. Tuko sawa sawa? Kuna kazi ya kufanyaje? Ya kufanya. Kazi ya kwanza. Anasema kazi ya kwanza ya kanisa ni kuhubiri Injili. Sema kuhubiri Injili. Mathayo 28:18 hadi 20. Kazi ambayo kanisa limepewa ni kuhubiri Injili. Biblia inasema hapo kwenye Mathayo 28:18 na mstari wa 20, soma kama umeshainuka.
Amen. Mathayo 28 mstari wa 18.
Ndio.
Yesu akaja kwao akasema nao.
Ndio.
Akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote
Sikiliza nasemaje? Na tazama nipo pamoja nanyi siku zote. Hawezi kukuacha. Yuko pamoja na wewe siku zote. Anasema hadi
hata ukamilifu wa dahari,
mpaka mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema kwenye ile Mathayo ile aliyosema 18, anasema Yesu akaja kwao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na wapi na duniani. Basi enendeni myafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu. Tumepewa sasa kazi, tunatakiwa tuwalete wengine kanisani, tuwalete wengine kwa Yesu. Bado kuna walevi kule nje, bado kuna makahaba kule nje, bado kuna majambazi kule nje, bado kuna vibaka kule nje, hawajaokoka. Tunatakiwa tuwalete kwa Yesu. Kwa hiyo nataka nikwambie, ikiwa hapa ninakuangalia, labda tunafika labda waumini 100, tolee tu mfano huo, tunafika labda waumini 100, kila mtu anatakiwa kwa mwaka alete mtu mmoja mmoja. Ulete mtu mmoja mmoja kwa Yesu. Maana ndio kazi umepewa. Baada ya kuokolewa sio kula tu, lazima ufanye kazi. Na kazi ya kufanya ni kuhubiri habari njema za ufalme wa Mungu. Kila mtu alete mtu mmoja. Na maana kama tuko watu 100 kwa mwaka, tutakuwa watu 100 ngapi? 200. Tukienda tena watu 200, mtu mmoja mmoja, tutakuwa ngapi? 400. 400 tena tukienda tunakuwa ngapi? 800. 800 tena tukienda tunakuwa ngapi? 1600. 1600 mara mbili ni 3200. Hamna pa kuweka hapa. Hey. Lazima tufanye kazi. Bado wavuta bangi wako mitaani. Kwa taarifa yako, hata mama yako mdogo bado hajaokoka. Shangazi yako bado hajaokoka. Mjomba wako bado hajaokoka. Wadogo zako bado hawajaokoka. Dada zako bado hawajaokoka. Una kazi ya kufanya. Baada ya kuokolewa wewe una kazi ya kufanya. Kazi yenyewe ni kuhubiri Injili. Kitabu cha Mathayo sura ya 24 mstari wa 14 anasema, na habari njema za ufalme zitahubiriwa ulimwenguni kote kwa ushuhuda, ndipo ule mwisho utakapokuja. Kwa hiyo ili mwisho uje, lazima tuhubiri nini? Injili. Tuko sawa sawa? Tuko sawa sawa? Tuko sawa sawa? Tuko pamoja? Tuko pamoja? Lakini usiogope, tumepewa mamlaka. Amesema amepewa mamlaka mbinguni na wapi? Na duniani. Kwenye Yohana 17 ule mstari wa kwanza na kuendelea, anasema jina lile ulionipa mimi nimewapa wao. Maana yake amehodhi madaraka, amehodhi mamlaka. Mungu alivyokuwa amempa Yesu, Yesu ametupa sisi. Luka sura ya 10 mstari wa 17, maandiko yanasema nalimuona shetani akianguka kama umeme katikati yenu, lakini nimewapa amri ya kukanyaga nge na nyoka na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Msiogope yeyote, hakuna kitakachokudhuru. Enda kahubiri Injili, enda kamtangaze Yesu, enda kawaambie watu Yesu anaweza, enda kawaambie watu Yesu anaponya, enda kawaambie watu Yesu ni Mwokozi, enda kawaambie watu Yesu alishinda kifo na mauti. Labda nikuulize swali. Eti baba, kitu kizuri si mnakula wote? Eh? Jamani, kitu kizuri si mnakula wote? Injili ni kitu kizuri ama ni kibaya? Na kama ni kizuri tufanyeje? Tuwashirikishe na wengine.
Tuwaambie na wengine. Tuko sawa sawa? Alafu jambo la pili ambalo ni kazi, yani kazi ziko nne tu, nakaribia kumaliza. Kazi ziko nne. Anasema hivi, kazi ya pili ni maombi. Matendo ya Mitume 12 mstari wa kwanza mpaka wa 18, lakini hatutafika mpaka hapo. Matendo ya Mitume sura ya 12. Mshirika ambaye haombi unatuvurugia kazi. Twende.
Amen. Matendo ya Mitume sura ya 12 kuanzia mstari
wa kwanza.
Panapo majira yale yale Herode mfalme akanyosha mikono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. Akamuua Yakobo ndugu yake Yohana kwa upanga. Na akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi akaendelea akamshika na Petro. Siku hizo zilikuwa siku za mikate isiyochachwa. Alipokwisha kumkamata, akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari wanne wanne wamlinde, akitaka baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele ya watu. Basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu.
Hapo ndipo napataka. Anasema nalo kanisa likafanyaje? Nalo kanisa likafanyaje? Ishia tu hapo. Nalo kanisa likamwomba Mungu. Hebu angalia, Herode amemkamata Yakobo akamuua, si ndio? Na baada ya kumuua anakamata nani tena? Petro. Anasema baada ya Pasaka Petro naye afanyeje? Auawe. Maandiko yanasemaje? Alipokamatwa akapelekwa kwenye vikosi vya maskari wanaolinda watatu watatu. Ikiwa ina maana kwa hali ya kibinadamu ya kawaida Petro hawezi kutoka mahali pale. Lakini maandiko yanasema kanisa likamwomba Mungu. Baada ya kanisa kumwomba Mungu, Mungu akasikia kutoka juu mbinguni, akatuma malaika wake, akamwokoa nani? Petro, akamrudisha nyumbani kwake. Kanisa tuna mamlaka. Kama unakumbuka vizuri, wakati kumetokea COVID-19, coronavirus, ndio? Kanisa la Tanzania kote tuliomba, tulimtafuta Bwana na Bwana akatuepushia hiyo coronavirus. Hata leo tunasikia histori tu. Kanisa lina mamlaka. Kanisa lina mamlaka. Nataka nikwambie mpendwa, haiwezekani mchawi akaendelea kuninga watu mtaani na kanisa liko hapo. Haiwezekani wezi waendelee kutamba na kanisa lipo. Taarifa zote mbaya mnazosikia nchi hii na maeneo mengine, njooni magotini, inawezekana kuondolewa. Haleluya! Kanisa lina mamlaka, likaomba Petro akatolewa. Na nataka nikwambie, mkiomba watu wataponywa hapa kijijini, watu wataponywa hapa mjini, watu wataponywa. Kanisa mkiomba watu watafunguliwa. Nilikuwa nawaambia wachungaji, tunataka tuende kwenye viwango, tutoke kwenye upako wa mkoma, tutoke kwenye upako wa kikuhani, twende kwenye upako wa kifalme. Tunaanza kuamrisha viwete wanatembea, vipofu wanaona, viziwi wanasikia. Tukienda kwenye misiba tunaamsha waliolala, kazi inaendelea na uwezekano upo, uwezekano upo. Yesu ametupa mamlaka, ametupa uweza. Omba kanisa, omba kanisa, omba. Maandiko yanasema wako wapi wa mama ambao ni jeshi kubwa? Wako wapi wa mama waombolezao wanaoweza kulala kanisani wakilia, wanaoweza kumtafuta Bwana? Wako wapi vijana waliokuwa wakihubiri njia panda na masokoni na kila kona? Leo tumebakiza vijana wanaovaa suruali nusu uchi, hawana neno, wana maneno. Tumebaki na wamama hawana neno, wana maneno. Nataka uanze kuwa na neno ndani yako na uanze kuhubiri Injili. Haleluya! Uwe na neno ndani yako. Wako wenye kiu na njaa.
Saa zingine chukua hata wachache, mwende tu mkaombee watu Bugando, halafu mrudi hapa, watakuja kutoa taarifa. Kuna watu pale Bugando amelala miezi 6 yuko kitandani, hajawahi amka. Mwingine ana mwaka mzima hajawahi amka kitandani. Mwingine ametibiwa akapona, lakini bili ni kubwa, wanandugu waishamkimbia. Lakini wewe uko hapa unakula, unakunywa, unalala, hauelewi kinachoendelea. Ni saa ya kuomba, ni saa ya kumtafuta Bwana, ni saa ya kumtafuta Yesu, ili waliofungwa wapate kufunguliwa. Na kitabu cha Luka 6:38 maandiko yanasema Roho wa Bwana yu juu yangu, amenipaka mafuta niwahubiri maskini habari njema, wafungwa wapate kufunguliwa kwao. Lazima wafungwa wafunguliwe, wafungwa wafunguliwe, vipofu waone, viziwi wasikie, mabubu waongee, waliolemaa wapate kutembea tena, wenye matatizo wapate kufunguliwa. Ni wewe ndio utasababisha. Nataka nikwambie, biashara ya kupigia simu mchungaji, hiyo biashara ikome. Yaani kuna mtu ametoka ameangushwa na pepo mpaka upige simu kwa mchungaji, baba, kuna mtu amepagawa na pepo. Kama ni mimi ndio mchungaji wako, na wahi hapo, alafu nakufungia chumba kimoja na huyo mtu. Usipolitoa utoke huko. Toke huko, usituletee mambo ya ajabu hapa. Wa kukemea pepo sio mchungaji peke yake. Biblia inasema kwenye Marko sura ya 16 na ule mstari wa 17, anasema ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Hajasema zinafuatana wachungaji, mitume na manabii peke yake. No, zinafuatana na waaminio. Lazima wapendwa, muweze kuombea watu wapone, watu wafunguliwe, watu wafunguliwe. Mchungaji apate taarifa, anapata taarifa. Mchungaji huku Kiaka kuna kiwete ametembea, mchungaji Kemondo kuna kiwete ametembea, mchungaji hapa kuna kipofu ameona. Apate taarifa, taarifa, taarifa. Nataka taarifa, tunataka taarifa. Kanisa ni jeshi linalojihusisha na vita vya kiroho. Lazima ujue kupigana jeshi, ujue kupigana vita kama jeshi, ujue kupigana vita, ujue kupigana vita. Sio mtu wa kuwekewa mikono tu hapa kila siku, wewe na kukinga kichwa. Baba, katika jina la Yesu, toka, toka, usituchoshe na hata chai ya maziwa utaleta. Ifike hatua na wewe utoe pepo zilizoko ndani yako. Uwe na uwezo wa kujiondolea, uwe na uwezo wa kujihudumia. Amina zimepungua. Nasema hivi, zama za kubebwa kwenye mbeleko zimekwisha. Mtu mmoja akasema kila mtu anapaswa kupambana na hali yake, na ndio maana Yesu kanigwa na mapepo na mchungaji yuko kula sielewe. Inatakiwa ifike hatua, maana kuna watu wengine paka akipita tu kwenye bati, Shimo kwenye, tutamwambia kesho mchungaji. Anaanza kukimbia humo ndani ya sebule, nikapaka tu, nikamjusi tu kamepita wakati amelala. Maandiko yaniambia hivi, Baba anatupa usingizi kama mtoto mchanga. Unalala hauelewi kinachoendelea. Unalala fofofo. Unalala 100 plus 100, yani kwamba unahama hapa duniani, unaenda zako kwa Baba, mnapiga stori, masaa yanaisha, unarudi, unaamka, unaendelea na kazi. Tuko sawa sawa? Mambo ya kubeba beba mgongoni kila siku mpaka lini? Shusha huyo. Wazee wa kanisa mnabeba beba watu, nitakufungia siku 3 na yeye afunge. Nitakufungia siku ile, funga na wewe. Unazijua siku ile wewe? Yaani mimi niache chai, wewe unakula. Niache lunch mchana chakula, wewe unapikia. Sendeni zako, mchicha wako, ndizi zako, chapati zako. Eti mimi tumbo ubao, subutu utafunga. Haiwezekani. Lazima ufunge na wewe.
Kiroho lazima ufunge na wewe. Saa ya kubeba watu mgongoni kwi. Funga na wewe. Tafute Mungu na wewe. Kila siku niliwahi kutangaza kanisani, nikasema nikikukemea pepo mara tatu, wewe huyo huyo mmoja, naenda na wewe mlimani siku 7. Aibu wa mema wingi. Twende na wewe siku 7 mlimani, ama utafute kanisa nyingine ambao watakuwa wanatoa pepo, wewe unarudisha. Wanatoa, wewe unaweka. Hiyo kazi ya weka ondoa, weka ondoa, nani anaiweza hiyo kazi? Twende mlimani siku 7 na wewe uko maji. Kule kwetu nasema vivahagumie. Yaani vinatoka mbali, havitoki karibu. Upako hautoki karibu. Kuna gharama ya kuutafuta. Kuna gharama ya kuupata. Ukitaka kujua kuna gharama ya upako, waulize wachimba visima. Tena maeneo yasiyopatikana maji haraka. Waulize wachimba migodi, waulize wachimba mafuta, wanazama kina kirefu ndio wanapata dhahabu. Na wewe lazima uzame kwa kina kirefu rohoni, upate vitu vya roho, upate mambo ya roho, upate mambo ya Mungu. Tuko sawa sawa? Tuko sawa sawa? Jambo la tatu ni kumwabudu Mungu katika roho kweli. Kumwabudu Mungu. Kanisa lina kazi ya kuabudu Mungu. Yeremia 31 mstari wa 7. Lina kazi ya kumwabudu Mungu. Nimewaambia hapa kuna uhai. Na uhai huwa unaletwa na kuhani, unaletwa na mchungaji. Maandiko yanasema kwenye ile Zaburi mia na ngapi? Na 33 mstari wa kwanza hadi wa 3. Anasema watu wakiwa na umoja ni kama mafuta yanayoshuka kwenye ndevu za nani? Alafu nashuka mpaka kwenye upindo. Kwa hiyo anointing power inatokea kwa baba, inashuka kwa mama mchungaji, inateremka kwa wazee wa kanisa, inaenda mpaka kwa mashemasi, inatembea mpaka kwa mshirika wa mwisho kule. Wote tunapokea, wote tunapata. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo ni muhimu sana, ni muhimu sana kuutunza upako. Endelea baba.
Yeremia 31 mstari wa 7.
Ndio.
Maana Bwana asema hivi, mwimbieni Yakobo kwa furaha, mkampigie kelele mkuu wa mataifa.
Ndio.
Tangazeni, sifuni, mkaseme, He Bwana, uokoe watu wako, mabaki ya Israeli.
Uokoe watu wako, Yes. Tutangaze matendo yake, sifa zake, aokoe mabaki ya Israeli. Kumbe Mungu akitangazwa, akisifiwa, akiabudiwa, ndugu zako waliobaki hawajaokoka nao wanaokolewa. Ndugu zako ambao hawajaokoka nao wanaokolewa. Ukitaka ndugu zako waokolewe, wewe msifu Bwana, wewe mtumikie Bwana, wewe muinue Bwana. Tunaelewana mpaka hapo? Ngoja nikuonyeshe kwenye swala la kumsifu Bwana. Siku moja nilikuwa natafakari. Babu mzaa baba yangu mimi alikuwa mganga kienyeji, ila alishafariki na amefariki hajaokoka. Babu mzaa mama yangu naye alikuwa ni mganga kienyeji hatari, kule wanaita makodi kodi, wale wachapa fimbo. Alikatwa kwa mguu hapa ili afanyiwe, yani awekwe wakfu kuwa mwenyekiti wa wachawi East Africa. Akikalia kafimbo yuko Burundi, akikalia tena yuko Burundi, yuko Kongo. Ni mzoefu wa kutembea hapa kwenye anga. Mvua imekikiza inatokea tokea hivi, anaonyesha fimbo hivi inaelekea huko mpaka mpeleke pombe na mbuzi, ndio mvua itanyesha kweli. Ndio ujue uchawi upo. Kama hamjaomba na Mungu hawazuii utendaji kazi wao. Mimi nakwambia msipoomba hapa mtasali na wachawi tu. Na watawaroga tu. Ila sio wewe nayeongea na wewe, naongea na wale wa Karagwe. Mtasali na watu umba wa ajabu ajabu. Sasa mwaka wa 97 ndio tumeokoka. Na sababu ya kuokoka, kuna mto unaitwa Ruguzi, unachipuka wapi? Unapita katikati ya Burundi na Tanzania. Wakawa wanaenda kuutengeneza ili uweze maji yanapokuwa ya mvua zinanyesha, maji.
Yasiende kwenye mashamba yakaharibu mashamba. Sasa baba akakutana na majini huko ndani ya huo mto Buguza, akaugua nusu ya kufa. Waswahili waliyamaliza, wakasema mganga hajigangi mpaka tafute wengine. Sasa baba yangu naye, huyo baba ndiye aliugua, baba yangu mzazi akatembezwa kwa waganga mbalimbali mpaka kurudi mpaka wapi, kashindikana. Kilichokuja kutokea ni neema ya Kristo mwaka wa 97 hiyo. Baba yetu mdogo alikuwa ameokoka na sali kanisa la FPCT, ndiye akaleta wachungaji wakamwombea enzi hizo za 97, wakachoma matunguli yote, wakachoma vitu vyote, matakataka yote. Nisikilize kwa makini, kuokoka ni kugeuka, kuokoka ni kubadilika, sio kuwa vile vile. Haiwezekani unatuambia umeokoka lakini bado na vibuyu nyumbani. Lazima useme ukweli, maana Biblia inasema mtaifahamu kweli na hiyo kweli itawaweka huru, nanyi mtakuwa huru kweli kweli. Baba alipokubali kuokoka, akampa Yesu maisha yake, ndipo na sisi watoto tukaokoka hapo. Baada ya kuokoka, babu yangu alikuwa hajafa, mzaa baba yangu akaniambia, alikuwa ananipenda mimi, mimi mtoto wa nne kuzaliwa. Akaniambia, mwanangu, nimeiona nyota yako, unaweza kuwa mrithi wa vitu vyangu, mali zangu, vitu vyangu. Nikamwambia babu, maana babu amefariki 2001, sisi tunaoka 97. Nikamwambia babu ameshakuwahi. Akasema nani huyo? Nikamwambia kuna mtu mmoja ameshakuwahi. Ni nani huyo? Nikaendelea kumpeleka. Nikamwambia umeshawahiwa. Nani huyo? Nikamwambia kuna dume moja la kazi imeshakufa pale msalabani kwa ajili yangu. Imeshakuwahi. Anaitwa Yesu. Babu amekufa, hakuna wa kurithi vitu vyake. Alipozikwa tukaweka yale matunguli yake, tukaweka juu ya kaburi, tukasema enda kawasaidie wengine huko unakokwenda babu. Kama ni uganga uendelea huko unakokwenda, lakini sisi Yesu ameshatuwahi. Tunaimba tezi za rohoni, tunamwimbia Bwana, tumeshaingia na kwenye kwaya ya chipukizi, hatuna shida tena, tunaimba tunamtukuza Yesu. Sasa kule Kigoma ambao wamejenga vile vichumba vidogo vidogo vya waganga kienyeji, tunavijua. Nikasema mimi nitamjengea Bwana kanisa la kisasa, na tumejenga kanisa mkoa wa Mara, jengo la block safi la kisasa. Maana wao walijenga mandaro na uchawi uchawi, mimi namjengea hekalu Bwana, aendelee kutukuzwa ndani. Lazima ubadilike. Ambia jirani yako badilika. Ukibadilika hata mtaa watajua umebadilika, mapepo yatajua umebadilika, wachawi watajua umebadilika, nguvu za giza zitajua umebadilika, hata mijusi itajua umebadilika. Hey! Waganga na wachawi watajua umebadilika. Ya mwisho, kutangaza uweza wake, kutangaza uweza wake. Isaya 12:4-6. Tangaza uweza wake. Baada ya Yesu kuniokoa, sasa natangaza uweza wake. Hey, acha kabisa.
Nasoma kwa msaada wa Bwana.
Ndio.
Isaya sura ya 12 mstari wa 4 hadi wa 6. Neno la Mungu linasema, na katika siku hiyo mtasema, mshukuruni Bwana.
Mshukuruni Bwana.
Litieni jina lake,
Litieni jina lake.
yatangazeni matendo yake kati ya mataifa.
Yatangazeni matendo yake katikati ya mataifa.
Litajeni jina lake kuwa limetukuka.
Litaje jina la Yesu kuwa limetukuka kwenye ukoo wako, kwenye familia yenu, kwenye ndoa yako, popote pale tangaza jina la Yesu limetukuka. Ndio.
Mwimbieni Bwana.
Imba. Nashangaa kuna Hamtaki kuimba? Sikiliza nikwambie, huko mbinguni hakuna mahubiri. Kwa taarifa yako, huko mbinguni ni kuimba tu. Sasa yupo mzee wa kazi amekaa hapa mbele. Askofu wa maaskofu, Mungu wa miungu, Mungu mwenyewe Jehova yuko pale madhabahuni kwenye hekalu kuu. Nani atakayehubiri? Hii injili inayohubiri hapa huko haipo. Huko ni kuimba tu, ni kumuinua Bwana tu. Kwa hiyo fanya mazoezi sasa. Fanya mazoezi ya kuimba mapema. Wamama imbeni, vijana imbeni, mtukuzeni Bwana, mwiteni Bwana, tangaza matendo yake makuu nyakati zote za maisha yako. Hey, kabisa. Watu walitangaza vitu vya ajabu, watu walitangaza mambo ya ajabu. Inawezekanaje usimtangaze Yesu? Inawezekanaje usitangaze uweza wake, usitangaze nguvu zake? Baada ya kuokolewa, mtangaze Yesu. Baada ya kuponywa, mtangaze Yesu. Mama Msamaria baada ya kuponywa, Yohana sura ya 4 pale, si ndio? Baada ya kuponywa alifanyaje? Alienda mjini akamtangaza nani? Yesu. Mwambie jirani yako, usinyamaze kimya. Una ujumbe ndani yako, una ushuhuda ndani yako, utangaze kwa watu, waambie watu Yesu anaweza, Yesu anaokoa, Yesu anaokoa. Kanisa, umepewa mamlaka. Kanisa, umepewa mamlaka. Naomba tusimame juu. Kanisa, umepewa mamlaka. Umepewa mamlaka. Umejitambua wewe ni nani. Hapa nimeongea kwa kifupi. Maneno haya nataka semina ya siku karibu 8. Lakini lazima nikupe kidogo, nikumegee kidogo. Kwa sababu Mungu amekuleta hapa na makusudi na wewe. Vipawa na karama vikaenee ndani yako, ili na wewe ukawe mhubiri mkubwa katika nchi ya Tanzania, ukawe mhubiri mkubwa wa kimataifa. Hii Njooni Tusemezane sio ya mchungaji, sio ya baba askofu. Njooni Tusemezane imetoka kwenye kinywa cha Bwana. Inatakiwa iende Kongo, inatakiwa iende Uganda, inatakiwa iende Burundi, inatakiwa iende Zambia, inatakiwa iende Zanzibar, inatakiwa iende Dar es Salaam, muje na Mara. Yesu anataka wewe uende, maana mchungaji amekuja hapa, sasa ni zamu yako na wewe uende. Piga Yesu makofi na vigelegele. Kuna watu hapa Mungu ameshawaita, lakini wamenyamaza kimya, hata hawajawahi kuja kumwambia mchungaji. Muko humu ndani, Mungu ameshasema na ninyi. Hata kuna ndoto mmekuwa mkiota, mnaota mnavua samaki, mnaota mnahubiri. Sio ninyi, ni Bwana anawasemesha. Orabasekere baba ya nderebosaya. Sio ninyi, ni Bwana anazungumza nanyi. Njoo tusemezane. Inatakiwa iende kila kona. Haijalishi wewe ni mwanamke nenda, haijalishi wewe ni kijana nenda, haijalishi kijana hujaoa, ni binti hujaolewa, utaolewa tu, hakuna kunakokwenda, utaoa tu, hakuna kunakokwenda, ila jaribu kumtumikia Bwana kwanza, jaribu kumwabudu Bwana kwanza, jaribu kumtumikia Mungu kwanza. Yohana 3:16 inanitia wivu mno. Biblia inasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu. Ulimwengu sio wanyama, ni wewe. Ulimwengu sio miti, ni wewe. Hata akamtoa mwanaye pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele, awe na uzima wa milele. Kuna watu wanapotea, unapaswa kuwafuata. Unapaswa kuwafuata. Unapaswa kuwafuata. Msalaba.
Mbele dunia juu, msalaba mbele dunia juu, msalaba mbele dunia juu, sitarudi nyuma, sitarudi, sitarudi nyuma, baba na mama, baba na mama, wakiniacha, baba na mama wakiniacha, baba na mama wakiniacha, sitarudi nyuma, shetani apite, rudi nyuma, makabila wakazaliwa, ndugu zangu wakiniacha, na ndugu zangu wakiniacha, ndugu zangu wakiniacha, sitarudi, sitarudi, sitarudi. Nataka kuomba na watu wanaosikia mwito ndani yako. Wewe kama unasikia mwito ndani yako wa kuwa mwinjilisti, kuwa mtume, kuwa nabii, kuwa mtumishi wa Mungu. Horabasatana mama ya ndelebosha. Kama unaweza kuja mbele, tutaomba na wewe. Shambani mwa Bwana kuna mavuno mengi, lakini watenda kazi ni wachache. Unasikia mwito ndani, Mungu anakuita, piga magoti mbele za madhabahu hii. Bwana aende kufanya mambo makubwa kwenye maisha yako. Bwana atembee na wewe. Oh, Mighty God, mighty Lord, mighty Father, I give you a glory now. I give you a glory now. I give you a glory now. You are power. Mighty Jesus. My God, my God. Moto wa uamsho. Moto wa uamsho. Moto wa uamsho. Moto wa uamsho. Moto wa uamsho mahali hapa. Moto wa uamsho. Kuitendayo kazi ndani mwetu. Yes. Unaweza mambo yote. Unaweza mambo yote. You are El Gibor. You are El Rama. You are El Elyon. You are Jehovah Sabbath. Jehovah Mukadesh. Jehovah Tsidkenu. Jehovah Rapha. Tenda uliokusudia Baba. Tenda uliokusudia Baba. Tenda uliokusudia Baba. Pokea, pokea, pokea miujiza yako. Pokea neema, pokea neema, pokea neema ya wito. Pokea neema ya kufunguliwa. Pokea neema ya kuponywa. In Jesus' name, receive now, receive now. The power calling, the power calling, the power calling, the power calling, the power calling. Receive now, receive now, receive now. Nataka kusema nawe, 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 nataka kusema nawe, nawe, Yesu. In Jesus' name. In Jesus' name. Every power of demons, every power of sickness, I cast you, I cast you, I cast you, I cast you. Nguvu za giza, nguvu za pepo mbaya, nguvu za pepo mbaya, katika ulimwengu wa roho, nakataa, nainua, nayalisha na waamuru, come out, Uko ndani ya uwepo wa Bwana. Shughuli inayotakiwa kufanyika hapa ni ya kuomba. Hatupasi kukaa tu. Ni ya kuomba. Ni ya kuomba. Kuna watu wamefungwa na nguvu za giza, wamefungwa na minyororo. Natangaza kukatika haraka sana. Natangaza moto unaokata minyororo yote kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Maimuna Makata Subiani Sharifu. Na waamuru kwa jina la Yesu. Toka nje. Toka nje. Toka nje. Toka nje kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Nguvu za uchawi, madhabahu za giza, maagano yaliyofanyika kila panda msituni, kila kona, ninavunja ya maagano kwa jina la Yesu. Ninavunja hizo madhabahu kwa jina la Yesu. Madhabahu za shetani, madhabahu za miungu, madhabahu za giza, madhabahu za kishirikina, ninazivunja, ninazivunja. Haya, nenda, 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 nenda. Mata, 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 mata. Moto juu yako, moto juu yako. Moto juu yako, kanisa zima. Maagano yamevunjika. Maagano yameharibika. Maagano. Maagano yamevunjika. Yamevunjika. Yameharibika. Madhabahu za wazee zimeharibika. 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 Fire! My God, my God, my God. Madhabahu za mapepo. Madhabahu za mapepo. Madhabahu za mapepo. Madhabahu za kichawi. Madhabahu za kishirikina. Maagano. Maagano. Ninayavunja maagano. Ninavunja maagano. Ninavunja maagano. Ninavunja maagano. Ninavunja maagano. Ninavunja maagano. Ninavunja matiririko. Mapatano. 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 Damu ya Yesu inanena mema. Let's go. Funguka. Funguka. Hakuna lisilowezekana. Uwe salama, uwe salama, uwe salama tangu sasa. Uwe salama tangu sasa.
Simama, simama, simama wote. Simama hata wewe uliyebaki kule, simama. Simama. Wacha nafasi, usimame vizuri hapa. Roho Mtakatifu yuko na makusudi siku ya leo.
Kuna watu wameibiwa, kuna watu mnaibiwa, kuna watu mnaibiwa, kuna watu mnaibiwa, kuna watu mnaibiwa. Mnapelekwa usiku, mnarudisha usiku. Shekete sheke. Inua mikono yako juu. Roho Mungu anakutembelea. Roho Mungu anakutembelea. Kuna watu mnaibiwa usiku. Kuna watu mnaibiwa usiku, mnapelekwa. Mnapelekwa. Osha, osha kate. Shekete, shekete. Rudishwa, rudishwa. Na Mungu akurudishe. Roho Mungu yuko kazini.
Mimba. Mimba zinaingia zinatoka. Wameshakufanya wewe kuwa kama mto. Kina mama, shikeni matumbo mnaozaa. Kama ulishaacha kuzaa, achana nayo. Mnaozaa, shika matumbo yenu. Sema sitaibiwa tena. Mimba zangu haziharibiki tena. Mimba zangu haziharibiki tena. Wala siibiwi tena mimba yangu. Wala yule aibaye namtoboa macho yake. Naharibu vikao vyao. Naharibu njia zao. Kwa jina la Yesu. Kwa moto. Kwa moto. Hawana mamlaka tena. Kama umeshikilia tumbo lako la uzazi, ninaamuru ile sekta ya uzao iwe juu yako. Pata mimba leo. Pata. Pata. Ninaamuru apate. Wewe una mamlaka gani ya kuzuia asizae? Una mamlaka gani? Nani alikupa mamlaka wewe? Kwa jina la Yesu. Huna mamlaka. Kwa nini asizae? Nasema ondoka. Out. Sema ni fire. Atazaa. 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 Nimeamuru mimi atazaa. Wala sibishane na wewe. Out. Jesus. Sema tutazaa kiroho na kimwili. Sema tutaongezeka kiroho na kimwili. Hatuibiwi, hatunyang'anywi uzao wetu kwa jina la Yesu. Kuna mtu usiku unalala, unaota kuna mwanamke anakuja anakupeleka. Huyo mama amevaa kaniki, anajifunga vyekundu na vyeusi, ana mavazi ya kaniki, ni mavazi fulani ya kichawi, aidha meusi au mekundu, anakupeleka. Sogea kwa jina lipitalo majina yote, kwa jina lipitalo majina yote, ninamkamata huyo. Sio mnamzuia kwanza, mwache kwanza awezeke, kamshika kumsaidia shetani. Hata kwende huko, kwani anapoendaga kupotea. Kamata huyo jina la Yesu. Nasema wewe mama mchawi uliyezoea kuja kupeleka huyu mama, huyu dada, huyu kijana, na kuamuru leo hii, na kuamuru leo hii, kwa moto, sema fire, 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 fire.
Tubomoe